Kulianzia kanisa la St. Subias, kaunti ya Isiolo kwa ibada.
Haya ya ibada takatifu tupate kufikia utukufu wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ujumbe kanisani ukawa kuna haja ya kila mmoja kumsaka Mungu kwa misingi inayofaa.
Mimi pia nataka niombe askofu kwamba tunakubali kabisa kanisa, madhabahu yasibadilishwe yakawa ni uwanja wa kisiasa. Lakini naomba wale wote ambao kawaida yao hawakuji kanisani, lakini hivi majuzi wameanza kuja kanisani, na waomba msiwafukuze, kwa sababu hii ni njia moja ya evangelism.
Baadaye Ruto na ujumbe wake akaelekea barabarani kuzungumza na mwananchi, ikiwa ni katika azma ya kuwarai kuvuta kwake. Ruto akisisitiza kwamba serikali inayokuja chini yake itaangazia pakubwa yale yanayomhusu mwananchi wa kawaida kutokana na kuwa ndiye anayefaa kuangaziwa, na kuwa maendeleo muhimu yatashuhudiwa mradi yaangazie masilahi ya mwananchi wa chini.
Tunasema tena, wafanyibiashara asilimia 80 ni wafanyibiashara mahasla, wale wa kioski, wale wa soko, wale bodaboda, wale mama mboga na wale wengine wote ni watu ambao wanafanya biashara ya chini, na ni sababu hiyo ndio tunataka tubadilishe mfumo wa uchumi ili mfanyibiashara mdogo apate pesa ya kufanya biashara, wasihangaishwe na Fuliza, wasihangaishwe na mashylock, tuwe na biashara ya kuendelea kupeleka taifa letu mbele.
Baadhi ya viongozi walioandamana naye waliwaomba Wakenya kumuunga mkono naibu rais ili kusaidia katika kutimiza ajenda ya kimaendeleo.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. 2022 nani? William Ruto, sio? Asante, sio?
Haya.
Quinton Musyoka, Undugu TV.